Leo nyoyo zimekufa, bora betri za simu zinatiwa chaji kuliko nyoyo. Watu wanaishughulikia simu ikiwa haina chaji, mtu anapata tabu, anasema bwana, mipango yote imeharibika bwana, simu yangu haina chaji. Mipango yote imeharibika, humjui Mungu. Humsikii mtu kusema hivi, mipango yote imeharibika, mzinifu wewe. Mipango yote imeharibika, mshirikina huyo. Mipango yote imeharibika, kwamba mtu anakwenda bila hata ya dua. Dua pia mtu hafanyi dua, hamtaji Mwenyezi Mungu kwenye mambo yake. Walimu mpo hapa, sijui mwalimu gani atakayeanza kuandika pale, maana wakati mwingine akiandika kizungu ndo anajisahau kabisa. Hao walimu wa kizungu lazima sijui wengine wana kizunguzungu. Maana yeye kila kitu hujifanya yeye ndo mzungu, skuli nzima mzungu yeye. Kwa kuwaje mwalimu wa English? Hii ni dawa itufike sote, na mie mwenyewe inanipiga nyundo. Kwa hiyo msianze kuwatizama nani mwalimu wa English mkaanza hii. Je, na wewe unasomeshwa English inakuwaje? Wewe unayesomeshwa English na wewe unakuwaje? Umekuwa hivyo hivyo English English tu eh? Sasa hii ndiyo hali. Kwa kweli lazima tuangalie, tuwe na nidhamu. Je, tutampata mwalimu ambaye anaanza kuandika akasema tu kwenye tamko lake, angalau kwenye nyoyo ameanza kushika chaki akasema bismillahir rahmanir rahim?